Umeonyesha kwamba kuna aina fulani ya kasa wa baharini, kasa jike amekuwa akiwindwa sana.
Mikataba iko mingi sana ya ndani, makubaliano, sera zipo nyingi.
Kwa upande wa mwanadamu amekuwa ni chanzo kikubwa sana kwa kupotea kwa hizo bioanuwai zetu.
Lakini maslahi yale hayabatilishi kwamba kumekuwa kuna namna moja ama nyingine ya kuua kabisa bioanuwai na kuto kuendeleza zilizopo.
Kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, ardhi yetu imekuwa ikibadilika.
Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zinatajwa kuwa na utajiri mkubwa wa bioanuwai katika mazingira yake yote. Tunazungumzia nchi kavu pamoja na baharini. Lakini pia Tanzania hii hii ndio nchi ambayo ni miongoni mwa nchi 12 ambazo zinatajwa kuwa na kiwango cha juu zaidi za bioanuwai. Na hata ukijaribu kuangalia sera ya taifa ya mazingira ya mwaka 1977 imetaja kwamba changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, ambapo katika jambo kubwa na hatari zaidi iliyotajwa ni kupotea kwa bioanuwai. Leo tunajadili hapa katika podcast hii ya Loyal Media na tujaribu kuangalia namna gani ya kuweza kuilinda hiyo inayoitwa bioanuwai. Karibu sana kwenye hii podcast inaitwa Biodiversity Voices ama sauti za bioanuwai. Na leo nimemwalika Festo Mwandenene. Karibu sana.
Asante sana.
Festo Mwandenene ni afisa mtendaji mkuu, lugha rahisi mkurugenzi wa taasisi ama shirika lisilo la kiserikali la My Birthday Tree Organization kutokea mkoani Morogoro. Pamoja na shughuli nyingine, ni mwanaharakati katika eneo la mazingira, lakini pia ni mbobezi katika afua ama program mbalimbali za kukabiliana na kuhimili masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Karibu sana, nimefurahi kuwa na wewe. Na bioanuwai inapatikana wapi?
Kwanza kwa faida ya mtazamaji anayenitazama, labda tu kwa tafsiri rahisi zaidi, unapozungumzia bioanuwai tunasema kwamba ni dhana ya kibiolojia inayojumuisha viumbe vyote vinavyopatikana hapa duniani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo aina zote za viumbe hai unavyovifahamu na usivyovifahamu, kwa maana ya ujumla wake wa mimea na wanyama kwa ujumla wake, basi hiyo tunaita ni bioanuwai.
Bioanuwai.
Sasa
Ndio.
nikirejea sasa kwenye swali lako kwamba vinapatikana wapi? Tunasema kwamba mazingira au upatikanaji wa hizi bioanuwai zinatofautiana kutokana na nature
Asili.
ya asili yake, lakini pia mazingira ambapo yana uwezo wa kusurvive au kuishi. Kwa hiyo kuna ambazo zinapatikana majini kwa maana ya aquatic, lakini zipo ambazo zinapatikana mazingira ya nchi kavu, lakini pia katika mazingira ya nchi kavu zipo ambazo unaweza ukazikuta maeneo ya yenye baridi kali, maeneo yenye joto. Kwa hiyo inatofautiana.
Jamii imekuwa ikifahamu umuhimu wa bioanuwai, lakini kumekuwa kuna jamii tunashuhudia zinaharibu mazingira ambayo inasababisha kupotea kwa bioanuwai. Kwa uzoefu wako ni kwa nini?
Labda tu niseme kabla ya kuanza kupotea kwa hizo bioanuwai, kulingana na kanzidata ya inayokusanya taarifa za bioanuwai Tanzania inaonyesha kwamba kuna bioanuwai zaidi ya 32,836 aina tofauti tofauti. Lakini sasa kutokana na sababu mbalimbali ambazo zingine zimesababishwa na binadamu zinapelekea sasa aina hizi za spishi baadhi zinaanza kupotea taratibu taratibu. Naweza nikataja mfano wa species ambazo tayari zimekwisha kupotea usoni mwa dunia.
Ndio.
Mojawapo ni aina ya mnyama anaitwa dinoso. Lakini kwa sasa hivi pia kulingana na mpango madhubuti wa serikali wa mwaka 2022 2032 kwa maana ya miaka 10 umeonyesha kwamba kuna aina fulani ya kasa wa baharini, kasa jike amekuwa akiwindwa sana. Na hata ukiangalia namna ambavyo uvuvi wake unafanyika, watu wanatumia nyavu ambazo yani hazikizi vile vigezo, kwa maana wanawavuna mpaka kile kiwango ambacho ilitakiwa kibaki.
Kibaki.
Kwa hiyo sasa binadamu wamekuwa ni wachochezi sana katika kupotea kwa hizi bioanuwai. Watu wamekuwa wakivamia maeneo ambako hizo bioanuwai zinapatikana kwa sababu mbalimbali.
Zinapatikana, ndio.
Sababu mojawapo ni kwa ajili ya kuanzisha Shughuli za kilimo. Tunafahamu kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, ardhi yetu imekuwa ikibadilika, lakini pia mazingira yamekuwa hayasapoti kilimo. Kwa hiyo watu wamekuwa wakihama kwenda kutafuta maeneo ambayo ni rafiki, lakini pia yanafaa kwa ajili ya uanzishwaji wa kilimo. Kwa hiyo shughuli kama za kilimo pia zimechochea sana kupotea kwa hizo bioanuwai zetu, kwa sababu wanapokwenda kufanya kilimo obviously ni lazima watakata miti, lakini pia watasafisha eneo kwa ajili ya kuanzisha hicho kilimo. Kwa hiyo wanapofanya hivyo wanapelekea kwamba makazi ya hizo bioanuwai zinakuwa zinapotea. Lakini si hivyo tu, kuna miradi mbalimbali ambayo imeanzishwa ikiwemo hiyo miradi mikubwa ya nchi, lakini pia hata ya watu, inapelekea pia kupotea kwa hizo bioanuwai. Na si kwa ubaya, lakini namna gani sasa tunaweza kubalance maendeleo na hizo bioanuwai zetu.
Lakini pia miradi na namna ambavyo inaweza kufanyika ili iwe na afya katika pande zote.
Yes. Kwa hiyo ukitazama kwa upande wa mwanadamu amekuwa ni chanzo kikubwa sana kwa kupotea kwa hiyo hizo bioanuwai zetu. Lakini kiasili naweza nikataja sababu chache.
Ndio.
Inapotokea mafuriko mara nyingi, hata wewe unaweza ukawa shahidi, ukiwa kuna shamba ikatokea mafuriko makubwa, baada ya muda ukirudi pale huwezi kukuta baadhi ya vitu. Lakini pia milipuko ya volkano.
Tutarejea pia kuangalia mchango wenu kama mashirika yasiyo ya kiserikali. Na bioanuwai ina mchango gani katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi?
Asante kwa swali zuri, kwa sababu kama nilivyosema kwamba bioanuwai ni viumbe vyote kwa maana ya mimea pamoja na wanyama. Sasa tunapokuja kwenye swala la mimea, tunafahamu kwamba mimea ndiyo chakula cha carbon ambacho kimekuwa ni kisababishi kikubwa sana cha mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Kwa sababu kunapokuwa kuna carbon dioxide nyingi katika anga letu inapelekea linatunza joto kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ongezeko lile la joto, tunafahamu madhara ambayo yanaweza yakatokea au aftermath ya zile gases ambazo zinapatikana kwa wingi. Kwa hiyo uwepo wa bioanuwai hizi, mfano wa naweza nikataja spishi moja ambayo ni muhimu sana katika swala zima la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kuna aina fulani ya mimea inaitwa mikoko.
Ndio.
Au kwa Kiingereza wanaita mangroves. Wanasema kwamba uwezo wake wa kusequester au kunyonya ile carbon ni mkubwa au mara tatu zaidi, yani na ukilinganisha na aina zingine za miti ambazo zinapatikana kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo uwepo wa hizi species za mimea kama mangroves imekuwa na faida kubwa sana hususan katika swala zima la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Na inapatikana sana fukweni na pembezoni mwa bahari.
Yeah, hii mikoko inapatikana sana pembezoni mwa bahari kwa maana ya fukwe, na sio sehemu zote za fukwe. Kuna maeneo ambayo ni rafiki zinaitwa estuaries, kwa Kiingereza wanaziita estuaries.
Inachagua.
Sijajua kwa Kiswahili wanahitaji, lakini ni sehemu ambako kuna mchanganyiko wa maji ya bahari lakini pia na maji
ambayo si ya bahari.
Yes, ambayo si ya bahari. Au wanasema ni salt water zinachanganyikana na Yes, maji chumvi na maji ambayo sio chumvi yanapokutana, hasa lile eneo linakuwa ni rafiki zaidi kwa kukua kwa hii aina hii ya mimea ambayo hiyo inaitwa mangroves.
maji baridi. Mangrove. My Birthday Tree Organization, na mnafanya kazi nzuri tunaiona. Mnaitambuaje ninyi bioanuwai katika program zenu?
Okay. Kwetu sisi My Birthday Tree, moja kati ya activity zetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutunza na kuzilinda hizi bioanuwai zetu, kwa sababu tusipochukua hatua tunasema kwamba hakuna ambaye atachukua hatua kama sisi hatutaamua. Kwa hiyo ndani ya taasisi tuna program mbalimbali ambazo zinalenga kulinda lakini pia kuendeleza bioanuwai zinazopatikana katika maeneo ya ambayo yanalindwa lakini pia maeneo ya hifadhi. Na activities zetu sana, I mean, shughuli zetu huwa tunazifanya sana katika maeneo ambayo tunaamini ni hotspot. Na kwa hapa Morogoro tunafanya kazi zetu sana maeneo yanayozunguka bwawa la Mindu. Eneo lile ni kwanza ni kidakio cha mto Ngerengere.
Ngerengere, ndio.
Yes. Kwa hiyo tunafanya shughuli zetu kila mwisho wa mwezi kwa kumobilize kama ambavyo Mpango mkakati wa serikali umezitaka taasisi za kiserikali lakini na wadau kwa ujumla, imezipa mamlaka kwamba kuhakikisha kwamba zina mobilize resource, lakini pia zinawezesha activities au shughuli zote ambazo zinalenga katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanaendelea kutunzwa.
Ukirejea katika sera ya mazingira ya mwaka 2021 mwezi Oktoba imeelezea wajibu huo pia ambao umeutaja. Na katika sura ya 5 imeeleza wajibu huo kama ulivyoutaja. Sasa mwitikio wake umekuwaje katika huo wajibu ambao mmetakiwa na serikali kufanya, mmezingatia na mnafanya, jamii inapokeaje?
Labda tu niseme kwamba mazingira ni swala mtambuka, kwa maana kwamba watu wote wanahusika. Hakuna mtu ambaye amekuwa specified kwamba huyu kazi yake ni kutunza mazingira au huyu kazi yake ni kuharibu mazingira. Mazingira ni swala mtambuka, tunapoyatunza wote tunanufaika, tunapoyaharibu wote tunapata changamoto. Kwa hiyo sasa linapokuja swala la utunzaji, kama unavyojua, watu wamekuwa wakitanguliza shughuli ambazo zinawanufaisha wao pasipo kuangalia mazingira ambayo yanawasapoti wao kufanya vile. Tumeshuhudia mvua zisizotarajiwa hapo Morogoro ndani ya hii miaka miwili, kwa maana ya mwaka jana na mwaka huu, umeona namna ambavyo mvua ambazo hatukuzitaraji zimeleta sana madhara, kwa maana kwamba hata wale wafanyabiashara ambao wako bize na kufanya biashara lakini wamepatwa na zile athari ambazo zimetokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Sasa.
Lakini kwetu sisi kama taasisi tunaona bado tuna kazi kubwa sana. Kwanza kutoa elimu, kwa sababu wengi wanafahamu lakini labda hawafahamu namna gani wanaweza wakawa sehemu ya utunzaji wa mazingira. Tunajitahidi mara kwa mara kuhakikisha kwamba tunaongeza ubunifu ambao utafanya jamii iwe sehemu ya zile shughuli za utunzaji wa mazingira. Naweza nikatoa mfano, baadhi ya miezi ya huko nyuma tulijaribu kushirikisha watu ambao ni influential, kwa maana ya watu wenye hamasa kwenye jamii, Kwa maana ya ushawishi.
Wenye ushawishi.
Tulijaribu kutafuta wachekeshaji wakubwa ambao tulishirikiana nao kuhakikisha kwamba tunaamini uwepo wao kwenye shughuli za utunzaji wa mazingira inaweza ikabadilisha au ikashawishi wengi zaidi waje katika shughuli za utunzaji wa mazingira.
Sawa sawa.
Lakini si hivyo tu, katika activities zetu zote tunahakikisha kwamba tunaweka component ambayo itamfanya mtu aone kwamba ana nafasi katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Sisi ukija kwenye shughuli zetu za utunzaji, wewe mwenyewe utafurahi kwa sababu utafurahishwa, yes, kuna sanaa za kuchekesha, za kufurahi, kwa wale ambao ni wazaliwa huwa tunaandaa keki.
Kuna sanaa pia ndani yake.
Kwa hiyo unakuta kwamba mbali na kutunza watu wanafurahia mazingira, na hicho ndio kitu ambacho kinahitajika kwa taasisi, naweza nikasema kwa taasisi zote, kwa sababu bila kuwa na ubunifu ndani ya taasisi inaweza ikafanya watu wakaona ile sio shughuli yetu, ile ni ya watu fulani au ni ya kwao, sisi hatuhusiki. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya My Birthday Tree huwa tunajivunia sana na tunatiwa moyo sana kuona kwamba viongozi wakubwa wao pia wanaguswa na kile ambacho tunakifanya na wanahamasisha Watanzania wengi zaidi, kwa sababu sisi tunachokifanya tunatamani kuona Watanzania wote wanashiriki katika shughuli za utunzaji wa mazingira.
Ukiangalia katika sura ya 3 ambayo imeeleza kupotea kwa maisha ya wanyama porini, lakini pia na hiyo inayoitwa bioanuwai. Lakini katika kauli sasa ya sera hii kwenye kipengele hiki kwenye sura ya 3 ikaeleza wajibu wa serikali wa kushirikiana, mashirika yasiyo ya kiserikali ni sekta binafsi vile vile. Unaona kuna vitu gani ambavyo vinaonekana mnaposhirikiana na serikali?
Kwanza tunaposhirikiana na serikali, sisi kama wadau wa mazingira, kwa maana ya mashirika yasiyo ya kiserikali tunatiwa nguvu. Kwa sababu serikali ipo, lakini kama hujatiwa nguvu, kwanza jamii yenyewe inaamini kwamba oh, kumbe hili jambo ni sahihi.
Cha maana hiki.
Yes, hiki kitu ni cha maana. Nakumbuka kwamba wanasema kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali ni mkono wa tatu wa serikali.
Umekiri awali kabisa mwanzoni mwa mjadala wetu huu kwamba serikali na programu zake na miradi ambayo ni mizuri na ina maslahi kwa taifa, lakini maslahi yale hayabatilishi kwamba kumekuwa kuna namna moja ama nyingine ya kuua kabisa bioanuwai na kuto kuendeleza zilizopo.
Hiyo moja la serikali, wananchi ama jamii inaondoa ama kuua hizo bioanuwai. Mikataba iko mingi sana ya ndani, makubaliano, sera zipo nyingi. Hatuwezi kwenda mbali sana mpaka tufike kwenye Kyoto itifaki ile Kyoto Protocol, lakini kwenye Paris Agreement ndani tu hapa. Kwa nini mikataba ni mingi lakini bado utekelezaji wake ni mdogo? Na ningependa kufahamu kutokea kwako kwenye swala hili kwa uhalisia wake kabisa yani.
Okay, labda tu niseme ukiachana na mikataba ambayo imewekwa ya kimataifa ambayo serikali yetu ya Tanzania ni miongoni mwa watia saini kwenye hiyo mikataba, kwa maana kwamba iliridhia kuifuata na kuitekeleza. Ndani yetu, I mean ndani ya nchi yetu kuna mamlaka ambazo zimepewa nguvu ya kuhakikisha kwamba sheria na taratibu zilizowekwa za kimazingira zinafuatwa. Iko mamlaka ya usimamizi wa mazingira ya taifa kwa maana ya baraza la Yes, liko Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC ambalo linafanya kazi nzuri sana kwa sababu naamini laiti kama kusingekuwa na baraza lile ingetokea changamoto kubwa sana kwa sababu watu wamekuwa wakiweka mbele maslahi yao binafsi.
NEMC. maslahi sana, mambo yangekuwa vuru vuru.
Yes. Lakini licha ya kuwepo kwa baraza hili, wapo watu ambao wanakaidi kufuata. Ipo miradi mingi sana ambayo imeanzishwa lakini haijafuata utaratibu. Na ipo ambayo tayari imeshaanza kufanya kazi pasipo kupata go ahead ya baraza letu la taifa. Kwa hiyo unaona sasa changamoto hapo sio sheria. Sheria tayari zipo lakini watu hawazifuati. Na juzi tu kuna takwimu ambazo zilitolewa na Baraza la Taifa limetaja miradi ambayo imefanyiwa kazi. Ni miradi mingi sana, miradi zaidi ya 9,000 imefanyiwa kazi na Baraza la Taifa kwa maana ya kufanya tathmini ya kimazingira lakini pia ya kijamii kwa maana ya jambo la msingi ambalo naliona, nafikiri tu ufuatiliaji unapaswa kuwa mkubwa kwa maana ya sheria inabidi zizingatiwe sana. Kwa wale ambao wanakiuka, serikali inabidi iwawajibishe ipasavyo ili iwe fundisho kwa wengine ambao wanakuwa wanaleta kona kona.
Ninyi mnaitazamaje kama My Birthday Tree Organization, kazi ambayo mnaifanya, kuna watu ambao wanaiharibu kwa sababu mnayoifanya si kwa maslahi yenu?
Kwetu sisi kama taasisi huwa tunavunjika moyo sana. Nafikiri kwa kipindi hiki ambacho ni cha kiangazi unaweza ukashuhudia mioto mingi sana inatokea kwenye maeneo ya milima. Na maeneo haya ya milima yametajwa kuwa ni sehemu ambayo yanatunza bioanuwai nyingi sana. Ukisoma dokumenti nyingi zimetaja maeneo ya tao hili la mashariki kwa maana ya milima ya Uluguru, Usambara, Udzungwa ni maeneo ambayo ni hotspot ya bioanuwai tofauti nyingi sana.
Sana, sahihi.
Kwa hiyo tunapofanya shughuli za utunzaji au tunapotumia muda wetu kuhakikisha kwamba haya maeneo yanalindwa, lakini wako watu ambao kwa interest zao, lakini pia kwa mila ambazo ni potofu, kwa sababu nilisikia wapo watu ambao wanaamini wakichoma moto ukienda eneo refu basi ndio ina define muda ambao wataishi duniani, kitu ambacho si kweli. Inatukatisha moyo sana. Kwa hiyo labda kwa sisi kama taasisi nafahamu zipo mamlaka ambazo zinahusika, ambazo zina uwezo wa kuwajibisha. Basi tuombe hizo mamlaka zifanye kazi. Kila mmoja akitimiza wajibu wake, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Mashirika yasiyo ya kiserikali tukishirikiana vyema na serikali, lakini pia serikali zile ambazo zina mamlaka au zina mandate ya kuwajibisha wale watu ambao wanaenda kinyume, kama hao ambao wanaanzisha mioto wakakamatwa, basi wapewe adhabu ambazo zinastahili ili iwe fundisho, kwa sababu kwa siku hizi za karibuni nimeona na kama haitachukuliwa hatua kwa hapa Morogoro, tunaweza tukajikuta kwamba tunarudi tena kule nyuma ambako tulikuwa. Juzi ilitokea moto katika mlima Mgulu wa Ndege, maeneo ya Kionda, moto mkubwa sana na hatujui ni viumbe wangapi ambao wamepotea tayari. Na tunaona kwenye baadhi ya milima ambayo iko upande huu Unaona mioto mingi sana inatokea wakati wa usiku.
Mara kwa mara.
Yes. Lakini si ajabu tutaanza tena kuona katika mlima wetu huu wa Uluguru. Kwa hiyo mamlaka ambazo zinahusika tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba nguvu ambazo tunaziwekeza basi zinazaa matunda badala ya kurudisha nyuma.
Siri gani iko nyuma ya pazia, Festo, kwako pamoja na katika timu yako?
Asante. Kwetu sisi siri kubwa ambayo imetufanya tufike hapa tulipo, kwanza ni kujiamini, sababu unapojiamini unakuwa na uwezo wa kulifanya jambo lolote. Lakini kitu cha pili ni utayari wa timu ambayo niko nayo, kwa sababu inapotokea jambo ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi, kila mmoja anakuwa yuko tayari regardless kitu ambacho kina motivate kwa maana ya kilichopo. Kuna wakati mnaweza mkawa hamna pesa, lakini mambo yakaendelea kwenda kama ambavyo ilitakiwa, ni kwa sababu ya utayari ambao mimi pamoja na timu yangu inayo. Lakini zaidi ni kwamba naweza nikasema kwamba timu ambayo nilionayo ni timu ya vijana ambayo yenye weledi, lakini weledi ule tuna harmonize vizuri ili uweze kuleta matokeo. Leo hii unaweza ukawa na vijana ambaye ukawa na ujuzi tofauti tofauti, lakini mkikaa pamoja kwa kutumia ule ujuzi wa kila mmoja mkauharmonize pamoja, unaweza ukaleta matokeo makubwa sana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwetu. Kuna watu ambao ni wataalamu wa kuhamasisha, kuna watu wataalamu wa designing, kuna watu wataalamu wa project. Kwa hiyo baada ya kukaa pamoja tukaona kumbe tunaweza tukaleta matokeo kwenye jamii. Lakini zaidi ni walezi ambao tunao, kwa maana ya timu ya board members ambayo tumeichagua inafanya kazi kubwa sana ya kutuongoza ni wapi tupite ili tuweze kuleta matokeo kwenye jamii. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana timu yangu pamoja na board members ambao wanatuongoza.
Shukrani sana.
Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba hatua tunazozipiga zinaleta matokeo ndani ya jamii, kwa nchi na dunia kwa ujumla, sababu tuna malengo makubwa sana. Leo hii naisikia My Birthday Tree Tanzania, lakini nikuhakikishie tu kwamba miaka ya mbeleni utaona kwamba kila mmoja ana mention My Birthday Tree worldwide.
Globally.
Globally.
All the best. Shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Wakati mwingine tutapata mashirikiano zaidi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Mwisho wa majadiliano haya ambayo tumezungumzia kuhusiana na ulinzi wa bioanuwai katika mazingira ya mwanadamu. Mgeni wangu alikuwa ni Festo Mwandenene ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ama shirika lisilo la kiserikali la My Birthday Tree. Mimi naitwa Ahmad Rashid, wakati mwingine tutakutana hapa hapa ndani ya Loyal Media. Asante.